Kukupunguzia.
Sasa kwanza wewe nakuomba usiondoke. Na wewe nakuomba usiondoke. Mama wa nguvu, eh? Malkia wa nguvu,
Sababisha.
Malkia wa nguvu.
Sababisha.
Mimi nimefarijika sana siku ya leo. Kwanza sijui haya maoni nitoe au niyatoe, ndio mnavyotaka. Mimi nitayatoa, nitayatoa, muogopi. Maana utasema sherehe ya Malkia wa Nguvu ilikwenda vizuri. Sasa ilikuja kuingia hitilafu Makongoro alipotoa mawani. Pale palibakia mgeni rasmi na Joseph Kusaga, watu wengine wote mbio. Nitoe? Mimi natoa bwana. Mawani oye, na kuyatoa oye. Hapo vipi hapo? Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo inanikumbusha wakati Mama Samia aliponiteua kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kwa hiyo nilipofika mkoa wa Manyara, kuna watu walikuwa wanataka kuchanganya au kuniharibia kazi. Kwa hiyo na mimi kila wakati nilikuwa nawakumbusha, jamani, mimi ni Makongoro, mimi sio Nyerere. Ni Nyerere ndiyo, lakini ubini. Lakini mimi ni mtoto wake. Na hapa nipo mimi sio rais wa nchi, mimi ni mwakilishi wa rais wa nchi. Hasa mliopo hapa leo, naomba niwakumbusheni, mimi ni Makongoro, mimi sio malkia wa nguvu. Nipo hapa kwa sababu mimi ni mtoto wa malkia wa nguvu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Kuna jambo moja Bwana Joseph Kusaga sikulijua. Takriban kama siku 10 hadi 14 zilizopita, kuna mfanyakazi wako mmoja tulikuwa tunawasiliana naye. Nia ilikuwa ni kuweza kumpata Mama Maria, ikiwezekana aweze kufika hapa. Na mimi nilikuwa shamba, siku hizi niko Manyara. Jogoo wa shamba mjini si wiki. Napokuja mjini jogoo walio wengi waungwana, lakini wako wachache sio waungwana. Kwa hiyo nikiwika watatafuta neno tu la wakati huo mjini. Wewe jogoo wa shamba unawika hapa hapa, hata anwani ya makazi unayo? Sasa najikuta sina. Lakini nimewasiliana naye na yeye alivyokuwa ananiambia ni shughuli kidogo tu. Kwanza yeye mwenyewe tungependa tumhoji, tuzungumze naye. Nimeona. Alafu ni shughuli kidogo tu. Sikujua Mheshimiwa mgeni rasmi shughuli hii mpaka sasa hivi alfajiri bado tupo. Wewe ndugu yangu, tungekuwa tunawasiliana na wewe, na wewe najua ulinikwepa kwa sababu ingebidi uniambie ukweli. Maana mimi umri wangu bado mdogo mpaka saa hizi. Bahati nzuri ni mama naye anahusika. Hivi hivi ningepata tabu sana kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimefarijika sana kwamba program hii katika mwaka wa 7 imeweza kumkumbuka Mama Maria Nyerere. Nafarijika sana kwamba sina haja ya kusema lolote kwa sababu programu yenyewe katika ile video imeeleza kuliko ambavyo naweza kueleza. Pamoja na hayo, huwa wanasema kinyozi hajinyoi. Mzee Nyerere sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Sasa ukitaka kumsifu Makongoro, si wapo watu? Kwani mpaka uongee wewe? Wapo kina Mzee Msekwa wapo, kina Mzee Malecela wapo, kina Mzee Warioba wapo. Na inapokuja Mama Maria sasa hivi si bibi. Kwa hiyo mpaka kina Kusaga mpo, Tulia upo, na mimi nipo. Mimi nawaahidi nitafikisha hii zawadi ndani ya saa 24. Zawadi ambazo unapewa hadharani huwa ni changamoto sana ikipotea. Sasa sijui mtanipa ulinzi lakini hapana, mimi sihitaji ulinzi. Hii zawadi itafika ndani ya saa 24 na salamu nitafikisha. Nitafikisha salamu za Clouds, nitafikisha salamu zako mgeni rasmi, nitafikisha salamu za Serengeti Breweries. Wao si ndio wenye mpango, au sio? Nitafikisha salamu za CRDB na wengine wote ambao siwakumbuki, lakini tumekuwa tukikumbushwa. Na naomba wote waliofanikisha hili sasa hivi tuwapigie makofi. Sasa mimi nina langu moja tu kama mtaniruhusu. Maana na mimi leo nimepata malkia wangu wa nguvu. Mama, sio wewe. Kuna mama mmoja alikuja hapa, yeye ni mrefu sana kwenda chini. Sasa jina lake silikumbuki, lakini alisema jua kali.
Dora
Ni Dora, eh? Dora jua kali. Bado yupo au yeye mdogo kama mimi ameshaenda kulala? Dora upo?
ameenda kulala.
Ameshaondoka, eh? Naye bado mdogo. Nacho mshukuru Dora tangu mwanzo. Aliwaomba wale wengine ambao leo hawatapata tuzo wajisikie vizuri. Ile ilikuwa keki. Mheshimiwa mgeni rasmi umekuja kufanya icing on the cake. Jiamini. Lakini Dora ndo alianza. Nachompendea Dora, alisema leo shughuli hapa ni ya wakina mama. Sasa nyinyi wanaume mliopo hapa tunajua taarifa zenu tunazo, lakini kuweni wapole. Na mimi nilikuwa mpole kweli kweli. Halafu sikujua kwamba shughuli ya leo ni kubwa kiasi hiki. Ningejua sijui ningefanyaje. Lakini Dora alivyofika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna watu hapa nilikuwa na hamu ya kuwatunza. Hela sina. Sasa mimi nikajificha nyuma ya Dora, si tuliambiwa tu wapole. Sasa wenzangu wote mmepatapata, mimi kile kidogo nilichokisevu, ngoja na mimi nimtengee Dora, mumtafute, lakini na yeye zawadi yake ifike. Nani atachukua kwa niaba ya Dora?
Barbara Hassan, mimi msinitie majaribuni,
Yupo eh? Wo au si
ninajijua ndani ya masaa 24 cha kujisema.
Sasa wewe sogea hapa. Alafu Dora si alikuwa anaita fulani na fulani ndio watakuja kutoa. Sasa nimekuita, umeshafika. Utampa mwakilishi. Hela zifike jamani. Na wewe bwana, mumpe mwakilishi. Kwa niaba ya Dora. Na wewe hela zifike. Sasa mimi nitafikisha zile kwa Mama Maria, na wewe fikisha kwa malkia wangu wa nguvu. Jamani, kwa hayo machache.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalamu wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.